Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, inakuwaje mpenzi mtazamaji? Hii ni Siri za Bongo ambapo unapata update mbalimbali zinazotrendi kwa hapa town, na leo hii nakuja kupiga story moja na si nzuri sana, ila inabidi nikufahamishe mpenzi mtazamaji, kwa sababu hamna namna, hakuna jinsi unaweza ukapata kitu kama hicho. Yes, na hapa ni kuhusiana na mkurugenzi wa Global Online TV, si mwingine ni Eric Shigongo. Magazeti kibao ambayo yapo hapa Tanzania na rani. Eric Shigongo amepatwa msiba mkubwa kabisa, amefiwa na mama yake mzazi. Amefiwa na mama yake mzazi ambaye amekaa naye kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, lakini kwa taarifa ambazo tulizonazo ni si hatujajua kwamba ana umri gani, ila Eric Shigongo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwa huzuni kabisa. Nafikiri ukiona hii posti unaweza ukaitazama ni kiasi gani alivyompenda na alivyolelewa na mama yake, kiasi kwamba anajivunia kuwa na mama yake au kuwa na mama yake mpaka sasa hivi ambapo anafariki, kwamba amemfunza mambo mengi. Nasoma kama alivyoweza kuandika ye mwenyewe Eric Shigongo. Amesema baada ya kuugua kwa muda mrefu, leo Mungu ameamua kumpumzisha mama yangu ambaye alinilea katika misingi ya dini, kuwapenda wengine na hata kujitoa kwa ajili ya wale wasiojiweza. Mama amefariki akiwa amenijenga, amenifanya nijione mimi ni wa thamani sana katika dunia hii. Ameondoka, Mungu amemfanya ninachoamini. Mungu huwa hakosei, huwa anafanya mambo yake kwa wakati ulio sahihi kabisa. Akaendelea pia kuandika hapa chini katika paragrafu nyingine akasema, inawezekana ningemwambia azuie hili, basi kuna baya zaidi lingekuja, maana mama alinifundisha kuhusu kupambana. Leo ameona matunda ya kile ambacho amekuwa akinifundisha tangu utoto wangu. Sina cha kumshukuru, bali ninamtakia maisha mema huko alipokwenda. Asanteni wote ambao mlikuwa nami bega kwa bega. Shukrani kwa madaktari wa hospitali zote Aga Khan, Muhimbili na nyinginezo kwa kujitoa kwa ajili ya mama yangu. Namshukuru kila mmoja ambaye alijitoa kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana. Kama amesema asante wote ambao mlikuwa nami bega kwa bega. Shukrani kwa madaktari wa hospitali zote Aga Khan, Muhimbili na nyinginezo kwa kujitoa kwa ajili ya mama yangu, na namshukuru kila mmoja ambaye alijitoa kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana. Hayo ni maneno ya mkurugenzi wa Global Media Group au wa Global Group ambaye ni Eric Shigongo. Huyu jamaa ni mwandishi, lakini pia ni mwandishi, ni mfanyabiashara mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Kwa watu ambao yawezekana wengine wasimjue, lakini wakajua umiliki wake kwamba yule mkurugenzi wa kitu fulani wa mahara fulani si mwingine Eric Shigongo. Pole sana brother, pole sana kwa msiba, kwa sababu wote hatujui tuendako. Tuna kutakia uwe mvumilivu na mkakamavu, na Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki ambacho umetokewa na mzazi wako. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa nasi, na kama hauja subscribe usisahau kusubscribe, kwa sababu unakuwa umekosea. Unatakiwa usubscribe ili upate stories zote zinazotrend hapa town zenye aina tofauti tofauti. Sisi kazi yetu kubwa ni kukupa taarifa mpenzi mtazamaji, na si kingine.